Jambo la pili, annamima, ambayo hilo ndio baya zaidi. Annamima, kufitinisha, kugombanisha, kutenganisha watu waliokuwa pamoja. Annamima. Na inawezekana namima pia ikafahamika kwa maana tofauti tofauti, lakini Maulana amedifaini hapa kwamba annamima nini? Naqlul kalami, kunukuu maneno au kuyahamisha maneno, biqasdi iqa'i fitna, kwa sababu ya kuanzisha fitna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alfitnatu naima la'anahu Allah man ayqadhaha, la'anahu Allah man ayqadhaha, fitna imelala, basi Mwenyezi Mungu amemlani yule ambaye anaiamsha fitna. Sasa mtu basi kule kuzoea ile miezi ya malantie, kula mchana, kufitinisha fitinisha, kugombanisha gombanisha, ukasema neno huyu na yule kidogo wakapishana, ili ni jambo baya sana. Ndani ya Ramadhani huna thawabu za saumu, unafunga tu wewe, unakaa na njaa. Kwa hiyo tujiepushe mambo kama haya. Na unaweza ukasema kwamba mimi bwana sijafanya wagombane wapigana ni, lakini ile nafsi mtu kumuingiza kwa nafsi yake, kumbe fulani bwana anasema hivi mimi. Wengine ni watu ambao wanaweza kuhandle zile emotion zao, na kuna wengine watu ni emotionally, ukimwambia tu kitu kashakuwa sensitive katika hilo. Sasa wewe kitu unamwambia anaweza asireact chochote, lakini yeye kuwa amehisi kwamba fulani kumbe mimi ananichukulia hivi, wewe tayari ushafanya fitna. Kwa sababu mtu anakuwa ameweka doa kwa ndugu yake fulani, kwa mimi ananifanyia hivi. Kwa hiyo tujiepushe sana na fitna. Sio lazima mpaka fitna watu wapambane wapishane. Kuna mambo mengi sana vile kuingiza ile inkisari kalbi, kuingiza tu ni tatizo. Jambo la tatu, alkidhib, kusema uongo. Kusema uongo ni jambo ambalo limetuvaa sana sisi, na wengine mtu una raha azue tu basi naye aonekane ni mtu yupo, ni mtu wa habari au mtu wa kidunia au mtu naye anajua mambo, ata create jambo tu hivi ili watu wajue naye, kumbe bwana ni mtu wa mitandao bwana, kumbe bwana anajua mpira bwana, kumbe bwana watu wasomaji wote anawajua. Atatengeneza habari pale. Huo nini? Kidhbu, ni uongo. Wa huwa al-ikhbaru bighairi waqi', ni kutolea habari jambo ambalo si sahihi, halipo. Kwa hiyo unapata dhambi badala ya thawabu, na kama umefunga maana yake zero, umeshapomosha zile. Wa ikhsha an tahbata amaluk, unahofia sana zile amali zako zikaenda patupu, kufanya kazi pasina malipo. Jambo la nne, an-nadhru lima yahrum au lima yahillu bishahwatin bi yataladha bin-nadhar. Hili ni jambo linakufunguza saumu kwa thawabu. Kuangalia an-nadhru lima yahrum, kuangalia yale yanayokuwa haramu. Kama sisi vijana ukipita pita mwanamke amejisahau hakujistiri vizuri, tayari ushaanza kubabaika, basi ndani ya mwezi wako wa Ramadhani inatakiwa ile lakal ula wa alaika thani, ndiye jicho lako la mwanzo tu lile la bahati mbaya lisiwe la kufuatishia la pili, kwa sababu ni jambo linakufanya ushinde tu hivi hivi na usipate thawabu za funga. Kuangalia yale mambo yanakuwa haramu, na yako mengi sana. Moja tumetolea mfano wepesi, kumwangalia mwanamke ajnabia ambayo lipo katika macho mengi ya vijana. Kumwangalia mwanamke ajnabia, mwanamke ambaye ajnabia ni mwanamke ambaye wewe time yote wafaa kumuoa, hata akiwa ni kazini yako, hata akiwa ni ndugu wa karibu au akiwa mbali, maadamu wafaa kumuoa, huyu ndo ajnabia. Kwa hiyo huyu kumwangalia tu ni tatizo. Au Maulana akasema lima yahilu, ukaangalia iliyokuwa halali lakini bishahwatin, kwa matamanio ya mapenzi. Kwa mfano mtu ukamwangalia mkeo, kumwangalia mkeo ni halali, lakini mchana Ramadhani ukamwangalia kwa maana ya mapenzi ya jinsia, utakuwa tayari wewe ushatoka katika taratibu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufunge, ambazo zinabatilisha somo thawabu zake. Sisi tutakuwa umefunga lakini hamna kitu. Kwa nini? Kwa kule kupata ladha ya kuona, ya kuangalia na mfano hivyo na mengineyo mengi sana. Kazini, kumwangalia mtu bosi wako, mko pamoja wafanya kazi, yafaa. Ukishageuza ile nia ukawa unamwangalia kwa matamanio, sasa Basi hapo tena itakuwa wewe huna kitu. Jambo la tano katika mambo yanayofunguza kwa kuondosha thawabu, na sio ile somo yenyewe physically, ni alyaminu kadhiba, kule kuapa kwa uongo. Kuapa kwa uongo, kama unaapa kwa ukweli haina tatizo, lakini kuna kule kuapa kwa uongo na kuna kuapa pia kwa lago. Kuna kuapa kwa uongo afu kuna kuapa kwa lago. Lago maana yake unaapa jambo halina maana, halina kila kitu kidogo wallahi, kitu kidogo na wallahi. Na kama tulivyoambiwa katika Qur'ani kwamba wala tutii kula halafin mahin, na wala usimsikilize sana yule aliyotegemeza kiapo ndio silaha yake, anafanyia mchezo kiapo, usimtegemeze sana maneno yake, kwani kwa mtu atakufahamu au atakuelewa unachokisema basi sio lazima. Lakini unapoweka kiapo umejiwekea muhuri wa lile jambo kwamba unamwambia Allah yeye ndio shahidi kwenye jambo lako, wa ilhali ni uongo. Kwa hiyo hapo yaminul kadhiba, jinsi ilivyokuwa ubaya wake, thawabu zako zote za kufunga zinakurudishwa, unabaki tu umefanya kazi pasina ujra. Jambo la sita na la mwisho, na tutasema hapo kwa leo, ni qaulu zuri wal fuhsh wal amalu bihi. Qaulu zuri, kuna tofauti kati ya uongo na qaulu zuri. Kiswahili chetu chote kinatuambia ni uongo tu. Ukisema kadhib ni uongo, ukisema zur ni uongo, lakini wenyewe wanakusudia vingine. Uongo ni jambo umelisikia au umeliona, umeambiwa, alafu wewe ukalieleza kinyume vile lilivyo. Huo ndio uongo, ukalieleza kinyume vile lilivyo, ima kwa kuhofia au kwa maslahi yoyote, hiyo ndio uongo. Lakini zur ni kutengeneza jambo la kweli la uongo likaonekana kweli, kutengeneza jambo la uongo likaonekana kweli, hiyo inaitwa nini? Ndio zur. Kama vile kwa Kiswahili inaitwa propaganda, kwamba mtu anatengeneza jambo aonekane yuko sahihi, yuko sawa, ndio ni uhalisia, kumbe katika dhamiri yake ana malengo mengine kabisa. Kwa hiyo utaona kwamba hichi kitu ndio kibaya zaidi. Mtume kasema kwamba katika hadithi iliyokuwa sahihi ya Imam Bukhari anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Hadithi maarufu. Kwa Mtume anatuambia yoyote yule asioweza kuacha tabia hii ya kufanya kitu cha uongo kiwe kweli, kutengeneza zuri, maana kufanya ujanja ujanja, ubunifu bunifu, mpaka watu wakajua kwamba jambo sahihi, kumbe sio kweli, alafu likafanywa kazi jambo kama lile na kufanyia kazi jambo la uongo. Ili jambo Mtume anatuambia huyu mtu akiwa na tabia kama hiyo, basi hakuna haja akaacha chakula chake na maji yake, hakuna haja. Yanatufundisha kwamba hadithi sio kwamba manake ndio tufanye hivyo, inatufundisha hadithi kwamba utapokuwa umefunga hivi vitu uepukane navyo ili upate thawabu. Ujitahidi tabia uiondoe, na ukiondoa ndani ya Ramadhani ishajijenga, hata baada ya Ramadhani huwezi kuwa hivyo. Yaani kuna watu wanapenda kucreate mambo, kufanya mambo aonekane yeye katika jambo ana ukweli fulani, tena anaweza kupata ncha moja tu ya ukweli akaingizia ingizia mambo ile, nyote nyinyi mkamsadiki, kwa sababu kila akienda anarudi katika ile pointi moja tu ya ukweli. Kwa hiyo hili ni jambo baya sana, linaharibu saumu kwa daraja ya juu. Bora si tukuone hapa pamoja unakula unakunywa, tutaamua tukuhukumu, tukuseme, tukuelekeze, lakini sasa hatujui, tunaona umefunga, lakini kumbe ilhali utaenda kwa Mwenyezi Mungu habaa manthura. Ndio yale watu wa peponi watakuwa wakishangaana, na wale watu wa motoni pia watakuwa wakishangaana, sasa mbona khatibu bwana nilimuona bwana katika darasa pale mbele anatoa watu wanapata faida, sasa simuoni wapi? Kwa yule bwana alikuwa akifanya, alikuwa ataka asifiwe, au bwana alikuwa akifanya atakuonyesha ni msomi, hakuwa amekusudia kuwa aidhi wenzie wafanye jambo lililokuwa sahihi. Hivi ndio mtihani wa wengi wataulizana, na wale watu wa motoni sasa, tunamuona mwenzetu yule kwamba kila mara anaingia kule, mbona tumekuwa naye hapa sasa hivi, wakati sisi hatukuwa watu wa kheri, hatukuwa nini, mbona tumekuwa naye hapa? Mwenyewe atajibia kwamba Shetani alitughurur, tulikuwa tukitekeleza ajenda zake, na ilikuwa leo hatuna chochote, hatuna isipokuwa msamaha wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ndio mambo ambayo katika vigawanyo vya watu vinabatilisha somo, kigawanyo ambayo kinabatilisha thawabu za somo, ambayo ndio lengo kubwa. Sote tunapigania mambo mawili, mtu au mwanadamu wote anapigania makosa na wema. Thawabu ni wema, kutopata thawabu maanake ni makosa, na wema ndio Mwenyezi Mungu anaufurahia, makosa yanafurahiwa na Ibilisi. Sasa wewe utachagua hapo uende eneo gani, kwa sababu ukikosa thawabu ndio maana wewe umeenda kwa Ibilisi. Mwenyezi Mungu asitujalie tu miongoni mwa hao. Tujitahidi kujizuia sana na vitu hivi tulivyovitaja, kwamba mtu usiseme uongo, usisengenye, usifitinishe, usiangalie mambo ya haramu au hata ya halali kwa matamanio ya jinsia, usiape viapo vya uongo, na pia usizushe jambo la uongo likaonekana kweli, ukatengeneza jambo likaonekana kweli. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo, ili somo zetu ziwe makbuli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunapenda vitu vyakula vyetu, tunapenda maji yetu, lakini ikiwa tunayaacha alafu hatupati faida yote ya kuacha, hiyo ni hasara katika dunia na fil akhirah. Mwenyezi Mungu atujalie pia tuwe miongoni mwa ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna swali moja mawili, falyatafadhal mashkura.